Clouds Kagera.
Kuhusu time tayari dakika zipatazo ngapi? 1, 2, 3 zilizokata dakika 9 baada ya saa 5 kamili.
9.
Asante kwa kuendelea kuisikiliza leo tena Clouds FM. Musa wa Hussein Jose Mara pamoja na Mama Shibae. Diwani pekee ambaye naambiwa kwamba diwani mwenye furaha kuliko madiwani wote Dar es Salaam.
Naam. Sana, naam.
All the time ukimwomba tabasamu akakugongea hili hapa.
Alo, wala sio kuoni hiyo. Yamepigia mstari.
Mwenye temeke yake yule.
Mkubwa, maiti yako hii leo tutaona namna gani utakavyofanya fanya na Aljuma leo.
Kama kawaida. Wallahi lazima. Mfungo wetu ule mfungo wetu kama wa pipi tu.
Hey, Tofio.
Na hatari.
Na hatari sana mno kabisa.
Mkubwa vipi? Karibu sana baba.
Asante sana bwana.
Mambo yanakwendaje?
Nashukuru Mungu tumekuja haswa kikubwa kwamba Mkubwa na Wanawe Yamoto Band, watu wengi walikuwa kila mtu anazungumza vyake, kila mtu anazungumza vyake.
Asante.
Kweli kweli.
Anza mwenyewe kabla sijauliza.
Alafu nimependa sana kwamba nimekuja nao wanangu. Unajua leo tuna baraza pale manispaa, lakini nikasema wanangu, mguu mosi mguu pili, twendeni kwanza.
Umeona?
Ili mradi twende Clouds Radio ya watu tukazungumze haya.
Ndio.
Tukitoka hapa sasa sitakiwi tena nihojiwe mimi nipige kazi ya wana Kilungule walioniajiri kwa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo la msingi tumekuja rasmi kuleta ngoma yetu.
Ndio.
Kweli katikati hapo watu wengi walikuwa wanaongea kwanza kwenye ya moto yetu, kwenye Mkubwa na Wanawe yetu, mengine je makelele mengine kwenye serikali yetu, watu mpaka tukasahau kabisa kufanya kazi. Tunasikiza leo tutatoka na nini, kesho tutatoka na nini, nani kesho atazungumza, kesho kuto nani. Mwisho wa siku tufanye kazi, tunasikiliza tunasikiliza tunasikiliza. Sasa tumesema basi, tumeleta ngoma inaitwa Basi. Watanzania tujenge nchi.
Basi.
Hatutaki tena makelele makelele, basi. Waandishi wa habari support Yamoto, basi. Tusije tena kwa maneno mengine mengine,
Jamani,
Basi.
basi. Clouds FM tupigie ngoma yetu ya moto, basi.
Basi.
Wimbo unaitwa Basi.
Ne, nyimbo inaitwa
Basi. Nikwambie, Yamoto, sogeni kwenye mic hapo. Msitaki kututisha na hii basi.
Sogeni.
Msitaki kututisha. Hii basi ipigwe kwanza.
Na mshafika kwenye mic basi.
Basi.
Na mshaimba sasa.
Ah.
Basi.
Basi. Na mshamaliza sasa. Basi.
Sogeni kwenye mic tuisikie hiyo basi kwanza ikipigwa kapela hapa hapa live kwa studio. Mnaweza kutumia tena hii hapa pia mkubwa hapa, au sio? Mama Shibae, tunakutegemea wewe leo fundi mitambo.
Ndio.
Kutoka studio uko vizuri, uko vyedi.
Mimi niko vyedi.
Wewe usimvuruge Mama Shibae, anaweza kufanya jambo moja kwa wakati mmoja. Sasa nikorogea vitu hapa. Mwache.
Una wazimu wewe.
Mimi naelewa, mimi sipendi.
Sikorogi chochote. Mimi niko vizuri.
Mimi mtu anakuwa utaanza kufanya mambo hapa.
Umemstopisha tira.
Kae kwanza mbele huko. Haya, tunaanzaje hiyo basi eh? Mama Shibae, shushie.
Wangu mtima meuchana chana ukaona haitoshi damu naye ukanywa eh. Mwenzako nasimamia kucha mama, mbona mapema umebadilika? Aiwe aiwewe, nateseka peke yangu usiku kirudi umelewa we, tena nahurumia moyo wangu mapenzi yaniua kioro yeah.
kwenye godoro, nakula kiporo unabaki doro,
Kusema ndo siwezi, naishia kusema inshallah.
naishia kusema inshallah.
Oh, mapenzi usiku kifika ntalala.
Siku kifika ntalala.
Ai, ah, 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 ah.
Ndo kwanza tuko kati ya safari yetu tuliyopanga tusonge, mimi na wewe.
Mimi na wewe
Na shanga umekatisha zuri penzi letu, umeniacha mwenyewe.
wapi mimi niende?
Na mama tamweleza nini? Maana nilishamwambia mwenzako umenikataini, nyongo inaning'inia.
Mwenzako umenikataini,
Na baba tamwambia nini?
baba tamwambia nini?
Naye akijasikia mwenzako umenikataini, nyongo ina
Hali si shwari, mwenzako naona maruweruwe.
si shwari mwenzako naona maruweruwe, kupenda ugonjwa na kweli wataka uniue yeye.
Hatari.
Nasema
Kipele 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 mwenzako kinawasha, naogopa kulopoka, najua utaniacha.
Usije kunibwaga jangwani
Basi mama, basi nanyenyekea, basi mama, nanyenyekea, basi mama, basi nanyenyekea, basi mama, nanyenyekea.
mwenzako huita boda boda unipe uruba, usipime penzi kwa mzazi, Pale bucha lilipoisha nyama likabaki shoka tu.
Hapo ndo mwanzo wa fujo zako
Bwana, nilikuwa nimenona
Nimebaki mifupa tu. Chanzo sababu kama kosa kupenda ni dhambi, kesho kwa Mola nataka kitako ni muombe radhi.
yako
We.
Ukisema unakwenda basi nenda na moyo wangu, sawa penzi kile
niachie magongo yangu,
We.
Sawa chelewa kurudi nyumbani.
Mkubwa Fella naye anaimba eti.
Sitaki. Wewe ah.
Mkubwa Fella anaingiza back vocal.
Nakupenda sana.
Kuna pahala ambapo mmemnyanyua mkubwa akaja kama anataka kumwonya kama Shibai.
Ah, Musa, mbona hajamalizia mkubwa?
Tuendelee, tumalize da. Raha kweli kweli. Twende.
Nimekuwa mlinzi na mgambo sijapitia, uwe ni kulisha nazi na kuosha masufuria.
We.
Mchaka mchaka moyo wangu unaupeleka mbio kishenzi, natamani kusema basi ila nashindwa, eti leo nitake kuondoka kati sijajenga, nashindwa Na nahisi ujinga na kupenda mwenzako kwa sababu mimi misha data nashindwa.
Kweli.
Usije kunibwanga jangwani.
Hatari. Baba Shibaya anataka utamoto uje wote.
Yaani unajua vipi? Yaani hapa No, yani nilikuwa nataka kuona labda moyo wako labda hata utunze.
Mbona umetoa macho ugenda unakotoka? Nitunze mie.
Sasa sijakuona huko. Yes, hizi utamu wa melody.
Sio utamu wa melody peke yake, na ujumbe na maneno.
Ndio nakuja messages iliyokuwa hapo ndani.
Na mimi na mashaka makubwa sana kwa vijana hawa. Kwamba message hizi wao wenyewe wanaandika au mkubwa anahusika. Maneno ya ndani unajua eh.
Tunashirikiana.
Mnashirikiana.
Tuzima dawa. Na mimi sije kujua na kusoma mkubwa.
Alafu mkubwa, mbona wimbo ulikuwa kama uitwa Ntanyenyekea? Naona mara kwanza kama andikwa hivyo lakini
Kwa sababu ndo tumesema basi. Ndio maana tukasema nyenyekea, kaa pembeni kwanza.
Ah,
Sasa hivi basi.
Ah, kwa hiyo hamna muda wa kunyenyekea.
Hatuna kunyenyekea sasa hivi. Tumeamua tufanye kazi jamaa.
Mambo mengine basi.
Basi.
Bado.